What we stand for.
Tugeukie masuala ya elimu ambapo shule zinapofunga kwa ajili ya likizo ya muhula wa kwanza, wakuu wa shule wamesalia kukuna vichwa, na hasa baada ya serikali kutoa mgao wa ufadhili wa masomo kiwango cha chini mno kuliko inavyostahili na ambao ulifika kwa kuchelewa. Anavyoripoti Shadrack Miti, badala ya kutoa asilimia 50 ya mgao, serikali imetoa tu asilimia 25 ya mgao huu, hali inayotishia kuzitumbukiza shule nyingi za umma kwenye lindi la madeni.
Chini ya mpango wa masomo bila malipo kwa shule za msingi na za sekondari ya kutwa, serikali inastahili kutoa mgao wa ufadhili kwa mpangilio wa asilimia 50 muhula wa kwanza, asilimia 30 muhula wa pili na asilimia 20 muhula wa tatu. Ila katika hali inayotamausha wakuu wa shule, serikali imetoa tu asilimia 25 ya mgao, ilhali muhula wa kwanza tayari umefika kikomo.
No plausible reason has been given as to why funds that should have been disbursed earlier in the term are only being disbursed towards the end of the term.
This is the term with the heaviest responsibility. It has got sports, it has got to do with the fresh students entering the school, like Form 1s, and therefore a lot of purchases are geared towards that, especially towards tuition. So schools are now riddled with debt.
Inakadiriwa kuwa serikali inadaiwa takriban shilingi bilioni 54 na shule za sekondari za umma.
The Ministry of Education is setting up school heads and managers for ridicule, failure, and blame. In the process, our children are collateral.
Na katika hatua inayodhihirisha ugumu wa serikali kuyafikia malengo na majukumu yake ya kifedha katika kuyafadhili masomo, tayari katibu wa elimu Belio Kipsang amedokeza kwamba badala ya shilingi 22,244 kila mwaka kwa kila mwanafunzi wa sekondari, mgao huo umepunguzwa hadi shilingi 17,000.
If the president put a lot of emphasis in education like he does in housing, then we'll be there, because the money for education has been appropriated. We have supplementary budget to cater for our pitfalls.
And we want a thorough audit to know that even if this money is delayed to go to the ministry, when they finally went there, where did the money go to? Because every year we totally budget for the Ministry of Education fully. And we shall not allow as a union the reduction of capitation from 22,000 to 17,000, and therefore killing the dream of free and compulsory education in this country as we watch.
Shadrack Miti, KTN News.
Na bila shaka mtazamaji, kutoka kwake Miti, taarifa za KTN leo weekend tunapunga.